This is the start of your weekend.
Asili kwangu ndani, umeelewa?
Mm. Mhm.
Na ufanya sijasimama. Nahitaji support kwa watu wote, nahitaji support kwa mashabiki wangu, na narekodi nyimbo, natoa nyimbo, sio kwamba sitoi nyimbo.
Ndio.
Ndio.
Natoa nyimbo but hazipati support ile kama ambavyo nilikuwa napata enzi za nyuma.
Yeah. Mimi nataka nielewe kitu kimoja.
Okay.
Yeah.
Ina maana hapa tunazungumzia kwamba kuna watu ambao wanalaumiwa na chochote ambacho sasa hivi kinaendelea katika maisha yako.
No, sio kwamba kuna watu, mimi pia binafsi as Rashid Abdalla Makwiro najilaumu pia na system nzima ya maisha ambayo sasa hivi nipo.
Mm. Mhm. Okay. Okay.
Okay.
Lakini najiweka sawa kama vile ambavyo marehemu Tupac alikuwa akilaumiwa na akionekana anafanya vitu, then anajiweka sawa.
Ndio. Okay. So
Najiweka sawa kama msanii yoyote yule, kama Eminem ambavyo alipata matatizo then akarudi akarecover. Kwa hiyo najiweka sawa kila siku, niwe sawa, niwe vile ambavyo wananchi wangu wanataka.
Kwa hiyo hao wadau wote wamejiorganize unamaanisha?
Yeah, and
Kuna aina ya wadau ambao wao wanajiorganize, wanaweza kumshambulia msanii mmoja kwa pamoja, wanajiorganize na wao wanaongea neno moja, wao wanaongea point moja, wao wanamshambulia msanii kwa kitu kimoja, wanamwangusha na wengine wanatamba kabisa kwamba ajifanya mjanja.
wanamshambulia mmoja. Okay. Eh. Mimi
Kwa sababu wangu kwa kitu kimoja.
Mm.
Leo kwa sababu nimenipa nafasi ya kuja hapa.
Ndio.
Ndio.
Watu walikuwa wanasema Chidi Benz kiburi sana.
Mm.
Ndio.
Watu wakaja wakasema Chidi Benz ana matatizo mtata sana.
Mm.
Yeah.
Watu wakaja wakasema Chidi Benz anapiga watu, anapiga wasanii wenzie.
Mm.
Ndio.
Watu wakaja wakasema Chidi Benz mkorofi. Si mlikuwa mnasikia hiyo?
Ndio. Eh, hiyo nilikuwa nasikia.
Ndio, ndio.
Then ikaja Chidi Benz madawa ya kulevya.
Eh.
Kwa hiyo watu wasishtushwe, wasishangae na hii la madawa ya kulevya.
Okay.
Wakumbuke kwamba kashasemwa vitu kibao nyuma, mkorofi, mgomvi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi.
Mara kabaka, mara nini?
Sasa hivi imekuja madawa ya kulevya.
Okay.
Ni kweli nilikamatwa airport, but si kitu ambacho kinaweza kuwafanya watu waone kwamba Chidi anatumia madawa ya kulevya yanamfanya aanguke kwenye usanii.
Mm.
Okay.
Bado na sauti, bado na uwezo wa kurekodi, bado na uwezo wa kuandika, bado na uwezo wa kufanya show, bado na uwezo wa kufanya kila kitu.
Ndio.
Umeelewa?
Mm, mm.
So ni wadau wachache ambao mimi nawaambia nyinyi ndo wao ndo wanasababisha wasanii kadhaa mnaowaona wapotee. Mtu kama Jay Moe ni msanii mzuri, lakini Jay Moe sasa kapotea, uongo kweli?
Eh, ni kweli Jemo
Ah.
Yeah, kuna wasanii wengi, kuna kina Sultan, kuna kina nani, wasanii wako wengi, kuna kina Mchizi Mox, kuna kina nani, wasanii
pia kapotea. Wengi wamepotea, wengi.
Ah.
wako wengi, wasanii wako wengi. Mfano kama Dully au vipi?
Wengi.
Dully is my brother, umeelewa?
Ah.
Yeah.
Ah.
Hakuna mtu anaimba kama Dully. Hiyo mnakubaliana na mimi?
Mm. Hiyo
Ndio.
Kuhusu kuimba, siwasemi wasanii wengine ambao wanaimba vibaya, lakini
tunakubaliana kabisa. Ah ah.
Lakini Dully Sykes,
kuhusu kuimba Dully
Dully, yeah, he's the king.
bad news.
Sykes, Bushoke, unaona, yaani kuna watu wale wanaimba, unajua ni sawa ni waimbaji.
Lakini sasa hivi
Ah.
Lakini Dully Sykes hayupo katika level ile ambayo hiyo ranking, si ndio?
hawapo tena kwenye nanili. Kwenye ile ranking, yeah. Eh, kweli.
Lakini yeye ndio mwimbaji kuliko waimbaji wote.
Yes.
Kuna watu
Unaelewa?
Kweli.
wanazungumziaga muda pia.
Mbali ya muda, unajua hata Michael Jackson pia alikuwa na hits then baadaye akapotea.
Ah.
Marehemu.
Anapumzika narudi, anapumzika narudi.
Umeona? Kwa hiyo pia muda unapokuwa unamchukua msanii, watu sasa wasitokee watu wakaingiza point zao za matatizo kuhusu yule msanii.
Ah. Ah.
Ndio wanamtia stress.
Okay.
Lakini kama muda umempa msanii mkono, unajua yule msanii atakuja tainuka anytime na atakuja kuwa vizuri anytime.
Okay. Ah.
So umeelewa?
Yeah.
Mm.
Kama ningekuwa mimi sifai nisingeitwa hapa.
Ndio, ndio.
Ushanifahamu eh?
Yep.
Sawa sawa. Mi nataka tuzungumzie kitu moja.
Nisingeitwa, wangeitwa wasanii wengine.
Labda mi I think labda kuelewa zaidi hiyo point au kila mtu kuelewa zaidi. Labda kuna incident ambayo ilishakutokea ya kati yako wewe na mdau akakufanyia kitendo ambacho labda kilipelekea kikawa chanzo cha haya matatizo yote ambayo tunayo
Mm.
Yeah, of course.
sasa hivi.
Yaani, no, lakini share kwa sababu kuna wadau wako wengi na ambao nimehitilafiana nao ni wachache.
Can you share it? Mm. Ndio. Uh-huh.
Kwa hiyo siwezi kusema fulani niwahi kufanya na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Lakini wao wamejiorganize kati ya ambao ni maadui.
Yeah, au bila hata kwa kutaja majina, labda bwana kuna Okay.
Hujanielewa bado. Nasema kati kuna wadau wachache
Eh.
Mm.
ambao wao ndio wanasababisha wasanii wengi kudata.
Eh.
Si peke yangu.
Ndio.
Mimi ni kwa sababu kama hivyo ninavyokuambia, nilikamatwa airport, ikasemekana kwamba Chidi kakamatwa airport na madawa.
Eh.
Ni
Mm.
Mm.
hivyo. Kwa hiyo tayari nimejibandika na bundi na msumari, nimepigilia.
Eh.
Kila mtu anajua hivyo, umeelewa?
Mm, mm.
Ndio.
Lakini si kwamba eti mimi peke yangu naona matatizo.
Mhm.
Watu wako wengi huko mtaani, umeelewa?
Okay.
Mm.
Na wana matatizo mengi huko mtaani. Bahati mbaya au bahati nzuri wao hawajapatwa na chochote cha kuja kuonekana kwenye magazeti. Mimi nilipokamatwa, magazeti yote yalikuwa yanaandika zangu.
Yeah. Yote aliandika.
Radio, TV zote zilikuwa zinaongelea zangu.
Kweli.
Zote. True.
Kama nisingekuwa ni mtu wa sawa sawa, nisingekuwa natolewa hivyo, kwa sababu wasanii wako wengi, wanaenda selo watu wengi,
True, true.
Ndio.
wanapata matatizo wengi, umeelewa?
Mm.
Mm.
Mimi kuna siku nilipata matatizo pia nikakaa selo, Sugu alikuja
Mm.
Mm.
Ilala.
Umeona?
Yeah.
Sasa unaona mpaka mimi nikipata matatizo lazima watu waje.
Mm.
Kwamba wanajua yule ni kitu kikubwa sana.
Ni kitu kikubwa eh.
Yeah.
And still I am, unajua,
Yes, and still you
Yeah.
umeelewa? And still I am, unajua.
are, and still you are. Yeah.
Yeah.
Ndio maana nimekwambia kuhusu kazi, naweza kwa sasa hivi ukiniambia andika wimbo, naweza nikakaa nikaandika wimbo mkali sana.
Mm.
Yeah.
Record, naweza nikaingia nikarekodi. Nilifanya wimbo mimi AY na Diamond mpaka kuchewa, unajua?
Mpaka kuchea.
Si ndio?
Hatari.
Si bonge la ngoma.
Bonge la ngoma.
Lakini haikupigwa.
Sema mkutoa video.
Yeah, but haikupigwa vile na ni bonge la ngoma.
Ilipigwa chini.
Haikupewa airtime ambayo inastahili.
Ngoma haikupigwa vile. Anyway, nina wimbo wangu Mashallah uliimba na Mzee Yusuf.
Okay. Hatari.
Ameproduce Mika Mwamba, amefanyia Ulaya.
Yeah.
Production iko juu. Mzee Yusufu anaimba sana, mimi naimba sana na flow sana.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa ni kazi bora. Nishakumwambia meneja siku moja, boss Ruge, nikamwambia boss, tuko Ramadhani kwa Lamaa.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia boss, wimbo wangu ni mkubwa sana. Naye akakubali, akasema Chidi, wimbo ni mkubwa sana.
Mm.
Hatari.
Hata mimi mwenyewe nashangaa si kwa nini haujafanya vizuri. Au kupigwa, lakini si kwamba sifanyi ngoma.
Okay.
Kwa watu mtaani huko hawaelewi, wanasikia tu vitu, wanajua Chidi sasa hivi anafanya hivi.
Yeah.
No, mimi pia napagawa, mimi pia ni binadamu. Natoa ngoma kali ambazo zina ukubwa wote, zina
Ndio.
Kweli.
uzito wote, lakini hazipati nafasi, hazipigwi kama vile zinapigwa ngoma zingine. Sio, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Marapa wako wengi, kuna hao wadogodogo sasa hivi, kuna Stamina, Young Dee, sijui nani na nani. Wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi.
Yeah.
Waimbaji wako wengi, wako wengi, wako wengi. Mwimbaji gani ambaye anasema mimi vibaya? Anajisema yeye vibaya kwa sababu mimi nitaambia kitu kimoja.
Hamna.
Mhm.
Nitaambia wewe hauna mafanikio zaidi ya Diamond.
Mm.
Kwa sababu Diamond mimi namjua kama mdogo wangu ambaye nimewahi kuwa msaada kati yake na
Ndio.
Ndio.
kumsaidia na kumwelekeza vitu kadhaa.
Mm.
Ndio.
Na sasa hivi ndo mwenye mafanikio kuliko nyinyi wote.
Kabisa.
Kwa hiyo atatokea msanii gani alisema mimi vibaya maskani kwao yeye na mama yake wamekaa na dada yake anizungumze mimi vibaya?
Mm.
Inabidi hiyo maskani yake ndo wamuulize yeye kwamba unamsemaje Chidi vibaya na ni mtu ambaye amesaidia sehemu kubwa ya
Amesaidia wengi.
Yeah.
mziki, na wewe unamsema sasa hivi Chidi vibaya, sio Diamond.
Mhm.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Very true.
Hatuwezi kukimbia Diamond.
Mm.
Diamond tayari iko hapo.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mimi nabaki tu kwa brother, ni part ya.
Mhm. Yeah.
Sio mimi ndo nilimsaidia kila kitu. No, ni part ya msaada.
Ni part ya misaada.
Kama alivyopata msaada sehemu zingine.
Eh, sehemu zingine, sehemu nyingi, yeah.
Mimi I respect mtu mmoja na respect Kabaisa, Mr.
Mhm.
Blue.
Mr.
Yeah.
Blue.
Ni katika wadogo zangu, he's the best.
Okay.
Kwa nini?
Kwa sababu first of all, yani yeye ni family kwangu. Mimi naweza kuwa sina shilingi 5 kabisa mfukoni.
Mm.
Nikawaza mtu wa kumcheck kwenye simu yangu nikakosa, nikapiga kwa Kabaisa.
Mm.
Okay.
Nikipiga kwa Kabaisa, Kabaisa atanitumia hela.
Ndio.
Muamala huo. Titi.
Yeah.
Umeelewa? Kabaisa atanitumia hela.
Alafu umezungumzia hilo, kuna ndo umezungumzia kitu hapo.
Duli atanitumia hela.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo nina watu wangu wale ambao nawajua ni family, najua nikimwambia yo sorry bwana, niko vibaya, wanaelewa kwa sababu wanajua kweli sio kama anapata show kila siku, hapati show kila siku.
Yeah. Mm. Mm.
Kweli, yeah.
Na ni kweli kwamba sio kwamba yuko kwenye top kwenye game, hayupo top kwenye game, but ametusaidia sana sisi.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Mm.
So nikimcheki hivi Kabaisa, Kabaisa ndo mtu wa kwanza naweza nikasema ambaye siku nikiamka nikaona leo sina hata sehemu ya kuweza kusema samahani, naomba nisaidie andazi moja.
Mm.
Kabaisa yeye atanipa andazi, mkate, chai,
Na chai pia. Mm.
Mayai.
soda, mayai, na ataniambia tuwe kaka yangu bwana wewe, asubiri.
Mm.
Ti, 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 amerusha.
Yeah.
So I respect him kwa sababu ni kama ananilea kaka yake.
Okay.
So umeelewa?
Yeah.
Ni family kabisa Kabaisa. Umeelewa? I respect him. He doesn't talk much.
Yeah, me I think nakumbuka kuna yeah.
Umeelewa? He doesn't talk much. Kabaisa, he doesn't talk much. But we family.
Yeah.
For love, for blood kabisa na Kabaisa.
Yeah,
Yaani
Ilala, Kariakoo ile
that's what we all know.
hata nikija kuanguka kesho
yote moja ile.
Yeah.
ibaki kusema kwamba Chidi alisema Kabaisa is the best. Umeelewa?
Yeah.
Sawa sawa.
He is the best. Nataka niwahi kusema kabla siku hazijapita nyingi.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Is it true kwamba nishai kusikia incident kwamba kuna kipindi ulikuwa yani kwamba kama hivi kwa cheki wana na nini, afu sometimes unatokea kwamba ukiwacheki wote wapo katika sehemu moja labda.
Yeah.
Sijui, unajua mimi pia vinaongelewa vitu vingi sana unajua eh?
Mm.
Kama hivyo nilivyokuwa nimetoka kuorodheshea kwamba kusema mgomvi, mkorofi, si mtata, kwa hivi hivi anapiga watu na nini nini, madawa ya kulevya nini hizo, si ndio?
Mm. Mhm.
Zimeorodheshwa.
Mm.
Pia na maneno naongelewa mengi sana. Kuna msanii mwingine inawezekana hakuna hata kitu ambacho anaweza kusema kuhusu Chidi, but atatafuta kitu cha kusema kuhusu Chidi.
Na yeye atajiingiza katika kitu cha kusema kuhusu Chidi. So forget the words, yani achana na maneno ambayo people some are talking, unaelewa?
Ndio.
I'm living like me, I'm real. When I call you, I call you because I know kuna kitu nimewahi kukufanyia.
Ndio.
I will call you.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So it's you kujua kwamba Chidi calls me because he knows kwamba anaweza akaniambia kitu, then na wewe ukareceive kitu.
Ndio.
Umeelewa? I'm not forcing you.
Anakuamini yani.
Umeelewa? No, I'm not forcing anybody, but it's me, just me.
Yeah.
I'm thinking, I'm checking my phone, then I'm checking kwamba let me call somebody, let me call him, let me call this guy, let me call yo, I'm bended knees, I'm empty.
Yes.
Empty trash. Empty. So do some, umeelewa?
Yeah.
Na when I kwambia kwamba do some, I mean mimi nishawahi kufanya some for you.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Yoyote ambaye namwambia kitu about me ni lazima nimewahi kufanyia kitu ama nimewahi kuparticipate kwenye kitu.
Yeah, meaning it haitokei tu kwamba ghafla from nowhere
Haitokei tu eti from nowhere mimi nimpigie labda sijui niseme nani, sijui labda sijui tuseme msanii gani.
From nowhere.
Kuna si kwamba namaanisha na ubaya nao, but hatuna huo ukaribu.
Yeah, yani kwamba hamna ule ukaribu wa wewe.
Hatuna huo ukaribu, lakini Temba naweza nikampigia.
Yeah.
Nilikuwa naye jitegemee.
Ndio.
This is the start of your weekend.